Extra bad.
Dhambi zako ni mbaya zaidi, ni ngumu.
It's difficult. Others receive from God.
Wengine watapokea kutoka kwa Mungu,
Others have received forgiveness.
wengine wameshapokea kusamehewa, wengine wameshaponywa, lakini wewe kesi yako ni ngumu ngumu.
Others have been healed. But your case is difficult. Difficult. But Jesus says, easy, easy, rahisi.
Lakini Yesu anasema ni rahisi hiyo, rahisi tu, rahisi tu.
Hallelujah.
Haleluya!
Yes.
Ndio, ndio, hapana, hapana,
Deal. No. Hapana. Oh, that's a long word for no. Hapana.
hapana,
And deal.
ndio,
Hapana.
hapana.
The devil says, no, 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 no.
Shetani anasema hapana, hapana, hapana.
Oh, it's not going to happen to you.
Oh, hiyo haiwezi kutokea kwako, wewe haukaribishwi.
No, you're not welcome. But Jesus says, and deal.
Lakini Yesu anasema ndio,
All the promises of God,
ahadi zote za Mungu,
all the promises of God, as many as they are, they have their yes in Jesus Christ.
ahadi zote za Mungu jinsi zilivyo nyingi, jinsi zilivyo, zinasema ndio katika Yesu Kristo.
The devil says, hapana, hapana, hapana.
Shetani anasema no, no, no,
But Jesus says, and deal, and deal, and deal.
lakini Yesu anasema yes, yes, yes.
Oh, we have good news tonight.
Oh, tuna habari njema jioni hii.
God is talking to Mbeya.
Mungu anaongea na Mbeya.
The devil likes to say, difficult, never, no, impossible.
Shetani anataka kusema gumu, kamwe, hapana, haiwezekani.
But Jesus says, easy, easy, now, today, yes, possible.
Lakini Yesu anasema rahisi, rahisi, sasa, leo, ndio inawezekana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
There's hope for Mbeya.
Kuna tumaini kwa Mbeya.
If you are the biggest sinner in Tanzania,
Kama wewe ni mtenda dhambi mkuu Tanzania,
Jesus says you are possible.
Yesu anasema unawezekana, unawezekana.
You are possible. If you've been to 10 hospitals and there is no hope humanly, Jesus says possible.
Ikiwa umeenda kwenye hospitali 10 na hakuna matumaini ya kupona, Yesu anasema inawezekana.
Oh, let's give a big praise.
Oh, hebu tumpe Yesu sifa, tumpe sifa.
Let's give a big praise. I'm reading from God's book.
Ninasoma kutoka kwenye kitabu cha Mungu.
There was a man and he had a son.
Alikuwepo mtu na alikuwa na kijana.
The son was deaf and mute,
Yule kijana alikuwa ni kiziwi na bubu,
and he would be rolling on the ground,
na angeweza kujiangusha akazunguka hapo kwenye ardhi, hata akaanguka kwenye moto.
falling into fire. And Jesus' disciples tried to heal him,
Na wanafunzi wa Yesu walijaribu kumponya, lakini hakuna lililotokea.
but nothing happened. Have you ever experienced that?
Je, umeshawahi kukutana na jambo hilo?
The preachers prayed,
Wahubiri waliomba, lakini hakuna kilichotokea.
and still nothing happened. That's what's happening.
Ndicho kilichotokea hapa.
Jesus' disciples, they prayed.
Wanafunzi wa Yesu waliomba,
They had seen many other miracles.
waliona miujiza mingine mingi, lakini wakati huu hakuna chochote kilichotokea.
But this time, it looked like nothing was happening. So we could say maybe God didn't want to heal the boy.
Kwa wangesema labda Mungu hataki kumponya kijana, lakini hapana.
But no. Then it says Jesus came
Inasema ya kwamba Yesu alikuja na akamwambia Baba,
and he said to the Father, how long has this been happening?
ni kwa muda gani jambo hili limetokea?
Oh, since birth.
Oh, akasema ni tangu azaliwe, tangu azaliwe.
Since birth. And then the Father said,
Halafu Baba akasema,
Jesus, if you can do something,
Yesu, ikiwa unaweza kufanya jambo,
have compassion
unionee huruma na utusaidie.
and help us. Jesus, if you can do something,
Wasema Yesu, ikiwa unaweza kufanya jambo, ikiwa unaweza, hebu tuonee huruma.
if you can, have compassion. And Jesus turned to the man,
Na Yesu akamgeukia yule mwanaume akamwambia, ikiwa inawezekana, ikiwa ninaweza, unaniuliza kama ninaweza, kama ninaweza?
if I can, you asking me if I can? If I can. This is the question.
Hili ndilo swali.
Then Jesus says, to him who believes.
Yesu akamwambia, kwa